Hayo yamebainika wakati wa mjadala wa taarifa za kamati za kudumu za Bunge za hesabu za serikali PAC, hesabu za serikali za mitaa LAC, pamoja na kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC kuhusu ripoti ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG iliyoishia Juni 2022.
Naomba nimalizie kwa kumwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI kuchukua hatua dhidi ya mkurugenzi wa Igunga aliyekuwa mkurugenzi kule Kigoma, ndugu Asumani Francis Msabila, kumsimamisha kazi mara moja kwa sababu ya ushiriki wake wa fedha za mifumo akishirikiana na watendaji katika wa mifumo walioko TAMISEMI wawili waliotajwa katika taarifa ya ripoti. Katibu mkuu awasimamishe kazi mara moja.
Mtendaji mkuu wa MSD tulimuondoa tarehe 12 Aprili 2022, lakini Mheshimiwa Spika, hatukuishia hapo. Tumeondoa wakurugenzi sita wote wa MSD.
Mambo mengine yakaibuka likiwemo suala la KADCO kuendesha uwanja wa ndege wa KIA.
Kwa muda wake wa uendeshaji umemalizika, lakini na hilo tulilipeleka kwa mwanasheria mkuu, akasema hili lazima tuandike waraka kupeleka kwenye mamlaka, na tumefanya hivyo huko katika hatua za kutolewa maamuzi.
Baada ya ule mswada wiki ijayo kuwa unaposoma mara ya kwanza utakuwa umeshawekwa tayari, utakuwa umeshakuwa gazeti.
Kwa sasa nani anaendesha kiwanja cha KIA?
Ni KADCO chini ya usimamizi wa serikali.
Yaani KADCO kama kampuni inataka kulisimamisha bunge? Sawa, tuendelee na michango, tutafanya uamuzi. Sisi ndio bunge, tuko hapa na ndio kazi yetu kuisimamia serikali.
Baada ya mijadala mirefu, hatimaye wenyeviti wa kamati za PAC, LAC na PIC wakatoa maazimio ya bunge.
Hasara ya shilingi bilioni 7 na point 8 la Tan Oil. Kwa sababu ya muda, kama mtalizia kama tulivyolipendekeza awali, linabaki kama lilivyo.
Kama Mheshimiwa Mchengerwa hamtatatua dudu la wakurugenzi wanaopatikana wa hofu, wasiokuwa na uwezo, sio wote, kuna bwana wewe, baadhi, niseme neno baadhi, wasiokuwa na uwezo, nakwambiaje, utaishia kutumbua. Yaani utakuwa miaka yako inaisha unatumbua, ukimaliza kutumbua huyu unakuja unatumbua mwingine, hapo pesa ya umma imepotea.
Nimeongelea deni chechefu tu hilo la Suma JKT. Kuna mtu anaitwa Temesa tu. Suma JKT anamdai Temesa, amechukua huduma ya ulinzi na usafi bilioni 1.11, bilioni moja, yani bilioni nzima TEMESA wanayo ya Suma JKT. Alafu mwaka huu Suma JKT ameingia kwenye competitive tendering, amekosa tenda, ameingia private operator. Yule private operator yeye hana shida, analipwa vizuri, ila Suma JKT ndo hataki kulipwa.
Akihitimisha mjadala huo, Spika Dr. Tulia Ackson akawataka wabunge wote wenye madeni kwenye taasisi mbalimbali kuyalipa madeni hayo kabla hajafanya uamuzi mwingine.
Wabunge na mawaziri wanaodaiwa warejeshe hizo fedha. Na wasiporejesha, kwa sababu majina niko nayo hapa, siyataji tu kwa sababu ya kulinda zile haki zao za kibiashara, lakini kwa sababu majina niko nayo hapa na maombi yameshaletwa, basi wasinifikishe hapo mahali ambapo nitaanza mimi kuilipa serikali kutumia pesa zao.
Wabunge wametumia siku tatu kuzijadili taarifa za kamati za kudumu za bunge za PAC, LAC na PIC kabla ya kufikiwa maamuzi. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.